Napanda juu kule orofa ya pande kabisa.
Watu ndio washamaliza hapa. Waandishi wako chini.
Asante. Hapa. Mheshimiwa.
Naam, karibu, karibu. Karibu, karibu balozi.
Asante sana.
Tunaanza na fomu ya uchaguzi.
Waandishi wapiga picha hao.
Nazo hiyo. Kabisa ya bado. Unakuwa na briefcase kisha briefcase.
Kama
Check namba ya simu. Namba ya simu. Kwanza Mheshimiwa Balozi, nakushukuru na karibu sana. Hatua ya kwanza umeshatekeleza, risiti yako hii hapa, nakubali na namba yako ni safi sawa, haina matatizo. Alafu kitendo cha pili tulichokifanya, tutakukabidhi fomu tatu ambazo fomu hizo tutakuwa kuzijaza. Asante. Pili, tutakukabidhi fomu za maandalizi, fomu tatu za wadhamini ambao wadhamini 250 utawajaza mikoa miwili ya Zanzibar, mkoa mmoja na au mikoa miwili ya Pemba, mmoja wa Zanzibar. Kwa hiyo jumla ya mikoa mitatu, wadhamini 250. Fomu hizo ni hizi hapa. Sana. Tatu, tukakabidhi kanuni za uchaguzi ambao nakukabidhi kanuni hapa ya uchaguzi wa wagombea CCM hapa. Na mwisho tutakukabidhi ratiba ya utaratibu mzima wa mchakato. Na tatu, si ndio hiyo tu? Utaipitia utasoma taratibu.
Na hizi nilikuwa nazitegemea. Mheshimiwa ni safi hizi
Hizi tunazitaka sana, zimo zote.
sana, sababu tulikuwa na wasiwasi.
Kila mgombea lazima awe hizo na ajue kigezo hicho yumo, atafahamu.
Hiyo ndio muhimu. Tunapata wasiwasi sisi watu
Tunampa kila mmoja, lakini ukishasoma unajua kama je, uendelee au usiendelee. Tunakabidhiana kwa sababu si unaona ulivyoandikwa Chama cha Mapinduzi, mgombea wa urais Zanzibar 2020. Mheshimiwa Balozi, kila la heri tunakutakia. Kila la heri. Kinyanyua kidogo ni
Haya, mheshimiwa, mambo ndio haya.
Karibu. Walioko mbele yako ni waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vya hapa Zanzibar ambao wanawakilisha Zanzibar, Tanzania na dunia kwa ujumla, na wako hapa kwa ajili ya kukusikiliza uzungumze angalau machache kuhusiana na tukio hili la leo, na baada ya hapo basi tutaangalia uwezekano wa waandishi wa habari hawa kuweza kukuuliza yale machache walionayo na uweze kuwajibu. Asante sana, karibu mheshimiwa.
Asanteni sana. Kwanza kabisa nataka niwashukuru nyote kwa kuacha shughuli zenu huko kuja hapa kufata kuangalia shughuli hii muhimu ambayo tumeifanya hivi leo. Na hii kazi mnaoifanya ni kazi nzuri, na wapeni pongezi kwa sababu wananchi wa nchi hii wana haki ya kujua kunapita nini katika nchi yao. Leo tumemsikia Mzee Karume alikuwa anasema kwamba tarehe 12 Januari mwaka 1964 no more bwana. Ni kweli kabisa. Hapa Zanzibar hakuna bwana. Bwana yuko huko nchi za nje huko anasubiri aende mbele ya haki, na sisi tunamwombea kwa kuwa ni Muislamu mwenzetu aishi maisha marefu, atuone sisi Wazanzibari tunaendelea vizuri na shughuli zetu. Na bwana alokuwepo hapa Zanzibar ni nyinyi wananchi wa Zanzibar, na ndio maana mwaka huu tabidi sisi ambao tunawania nafasi mbalimbali katika kuongoza nchi yetu tutakuja mbele yenu ikifika tarehe 25 Jumapili mwaka huu mwezi wa 10 Oktoba mwaka 2020 tutakuja mbele yenu kuja kuomba ridhaa. Lakini kwanza ni kwa wajibu wangu kuomba ridhaa ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Kwanza kabisa nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba, aliyetupa afya tukaweza kukutana hapa leo kuja katika suala lilokuwa muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Leo tarehe 15 Juni mwaka huu 2020 nimechukua fomu hii rasmi ya kuwania nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Namshukuru sana tena sana Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kuniamini na pia kukubali kuniteua kwenye nafasi ya waziri, kwenye nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na kwenye nafasi muhimu ya mjumbe wa Baraza la Mapinduzi ambayo mwenyekiti wake yeye akiwa sasa hivi, mimi katika kuomba ridhaa ya wananchi wa nchi hii kinichagua, au nikipata kwanza ridhaa ya chama changu nikateuliwa, alafu baadaye mkanichagua, nategemea kuwa rais wa 8 wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mimi bahati nzuri nimepata fursa ya kuwa waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo kwenye serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nimewahi pia kuwa waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji, na pia mpaka hii leo mimi ni kaimu waziri wa biashara na viwanda katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Nilipata fursa ya kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nchi nyingi duniani, pamoja na Vatican kwa Baba Mtakatifu, Marekani, nchi za Ulaya Magharibi, yani European Union. Pia nilifikia wadhifa wa mkuu wa mabalozi wa Tanzania, yani Dean of Tanzania Ambassadors mwaka 2007 hadi 2008. Iwapo nitateuliwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, na kupata ridhaa ya wananchi wenzangu, nategemea kuendeleza dhamira ya mapinduzi ya Zanzibar kwa kuyalinda, kulinda muungano wetu na kuendeleza sera ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Dr. Ali Mohamed Shein, rais wangu, akishirikiana na Baraza la Mapinduzi amefanya kazi ya kupigiwa mfano nchi hii, hasa katika kuendeleza sera zilizoanzishwa na mwenyewe Mzee Abeid Amani Karume, jemadari wa mapinduzi yetu. Nia yangu ni kuyaendeleza yote mazuri pamoja na kuleta katika baadhi ya mengineyo, afya iendelee kupatikana bila malipo, elimu kwa vijana wetu, hata katika elimu ya amali ipatikane bila malipo, ugawaji wa ardhi uendelee hasa kwa wananchi ambao wanahitaji hiyo ardhi kwa masuala ya kilimo, ujenzi, na pia tutajenga makazi bora. Mzee Karume alijenga nyumba hapa, tunazo, zipo, tunakaa, lakini nimeangalia, nimeona nyumba zile zinahitaji ukarabati. Kwa hivyo nyumba zote ambazo alizijenga Mzee Karume aliweza kuzijenga, sisi tukashindwa hata kukarabati.
Hilo naahidi tutalifanya pamoja na mengineyo. Ipo haja kubwa ya kuleta usawa wa kijinsia, hilo tusilisahau. Akina mama ni wazee wetu, wametuzaa, wametulea, wengine dada zetu, wengine ndugu zetu, wengine binti zetu, wengine na mimi nilibahatika na kijukuu kimoja mwanamke pia. Wanawake tusiwatupe mbali, wanawake twende nao mkono kwa mkono, bega kwa bega katika kujenga nchi yetu. Pia kuwalinda watoto wetu, kuwatunza wazee wetu na kuwapa vijana wetu elimu ya kujitegemea. Kuna elimu nzuri, elimu ambayo pia ni elimu ya mafunzo ya amali, ili waweze kujiandaa kujitegemea, ili waweze kupata ajira bora. Ujamaa, udugu, upendo na mshikamano ndiyo ngao zetu. Na kuombeni nyote muniombee kwa Mwenyezi Mungu, na tuiombee nchi yetu na jamii zetu. Mungu atujalie tuendelee kuwa na hali ya salama, amani na utulivu. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu aibariki Zanzibar na watu wake wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi ni Balozi Ali Abeid Amani Karume. Kabla sijamaliza, nitaka nisome wasifu wangu kwa haraka sana, kwamba katika dunia hii nilipofikia umri niliofikia, mimi jina langu ni Ali Abeid Amani Karume, raia. Nilianza na raia wa Zanzibar, nikaja nikawa raia mpaka sasa hivi ni raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimezaliwa Kisima Majongoo hapo, nyumba inaitwa Ndio, hapa Unguja, Zanzibar, tarehe 24 mwezi wa 5 1950. Na ndoa na mke wangu anaitwa Huda Said Karume, kazaliwa Wete Pemba tarehe mosi mwezi wa kwanza 1957, na nina watoto 4 na wajukuu 6. Elimu yangu kielimu, elimu yangu ya juu kabisa niliipatia kwenye chuo kikuu cha Columbia University kule Marekani, ambayo kiko New York City. Shughuli zangu nilizofanya nilizosomea ni uchumi na ni mwanadiplomasia wa kimataifa. Pia huko Marekani kwenye Columbia University mwaka 1984 nilipata degree ambayo wenyewe Marekani wanaita Master's Degree for Executives, hasa katika business administration, mambo ya biashara. Na hii neno executive ndio tunapozungumzia mihimili mitatu ya serikali. Muhimili wa kwanza unaongozwa na rais, kwa Kiingereza wanaita the executive branch. Kwa baada ya hapo pia nikapata degree nyingine, master's degree inaitwa Master of Science in Business Economics. Huko pia nilipata shahada ile kwa heshima kubwa. Heshima hiyo inaitwa kwa Kilatini magna cum laude. Yaani katika wanafunzi wote mliokuwa darasani, wale 10%, yani 10 kwa 100 ndio wanapewa hiyo magna cum laude. Kabla ya hapo nilipata degree ya kuanzia huko huko Columbia University na double major yangu nilifanya uchumi na siasa. Na nilipopata degree yangu hiyo mwaka 1982, wakati nimekuwa graduate, nilipata habari kwamba mwaka uliofuatia Mheshimiwa Barack Obama naye alipata degree yake kwenye chuo kikuu hicho hicho cha Columbia University, New York City. Na kule kwa utaratibu wetu wa Kimarekani uliowekwa ni kwamba yule anamtangulia mwenzake anakuwa senior, anafuatia anakuwa junior. Kwa hivyo na mimi kuna hili la ziada kwamba nilibahatika kuwa senior wa mtu ambaye alikuwa rais wa kwanza wa Kiafrika, African American, kuwa rais wa United States of America. Pia hapa Zanzibar nilikwenda Lumumba College, nikafika mpaka kidato cha sita, nilimaliza mwaka 69.
Mwaka 67 nilimaliza kidato cha 4 Tumekuja Secondary School. Mwaka 63 nilimaliza HH the Aga Khan School Zanzibar, siku hizi wanaita skuli ya Kiditani, ni sehemu ya chuo kikuu cha Suza. Kwenye kazi na ajira, hivi sasa hivi mimi ni waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia ni kaimu waziri wa biashara na viwanda wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwaka 2016 mpaka 2018 nilikuwa waziri wa ujenzi, mawasiliano na usafirishaji katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Pia nilikuwa kaimu waziri wa biashara, viwanda na masoko kwa wakati huo, serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mie pia ni mjumbe wa Baraza la Mapinduzi ya MBM, serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mimi ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi kwa kuteuliwa, uteuzi wa Mheshimiwa Rais, namshukuru kwa hilo. Mie pia ni mjumbe wa kamati ya Baraza la Mapinduzi ya Uchumi na Fedha, serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Pia ni mjumbe wa kamati ya ustawi wa jamii katika Baraza la Mapinduzi, serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mwaka 2012 2017 nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kupitia mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati, wa upande wa Unguja. Ujumbe, nilikuwa pia mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi ya mkoa mzima, mkoa wa Kusini Unguja. Pia nilikuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya chama chetu cha Mapinduzi wilaya ya Kati kwa upande wa Unguja. Mwaka 2006 2011 nilikuwa balozi na mkuu wa mabalozi wa Tanzania wote. Kuanzia mwaka 2007 mpaka 2008 nilikuwa naitwa Dean of Tanzanian Ambassadors. Wakati huo huo pia nilikuwa namalizia kabla ya kustaafu, nilikuwa balozi wa Tanzania Turkey, Italy, Greece, Slovenia, Malta na Cyprus. Mwaka 2002 mpaka 2006 nilikuwa balozi wa Tanzania Ujerumani, Switzerland, Austria, Poland, Czech Republic, Slovakia, Hungary, Romania, Bulgaria na pia nisimsahau Baba Mtakatifu Vatican. Mwaka 2002 mpaka 1995 nilikuwa balozi Belgium, Netherlands, Luxembourg na Jumuiya ya Ulaya, European Union. 1993 mpaka 1995 nilikuwa balozi na mkurugenzi wa idara ya Marekani kwenye Wizara ya Mambo ya Nje katika serikali ya Muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka 1989 1989 mpaka 93, 1993 nilikuwa naibu balozi, wenyewe wanaita Deputy Chief of Mission, Washington DC, Marekani. Mwaka 1985 1989 nilikuwa naibu balozi Brussels, Belgium. 1972 1978 nilikuwa naibu waziri wa biashara na viwanda, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mwaka 1971 mpaka 72 nilikuwa mkurugenzi wa ile shirika mnalosikia Zanzibar State Trading Corporation Zanzibar. Nalipoanza kazi mwaka 69 mpaka mwaka 1971 nilikuwa naibu mkurugenzi wa ZSTC hapa Zanzibar. Nimeona nichukue fursa hii kuyaeleza haya yote kwa sababu tumepata mwongozo wa chama chetu kwamba kabla mtu hujenda kutaka kuwania nafasi yoyote, na mimi nasema hasa hii nafasi ya kwenda kuwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni vizuri mtu ukajitathmini, ni vizuri mtu ukashauriana na wenzako, na vizuri ukajishauri na wewe mwenyewe. Kazi hiyo nimeifanya, na hii si mara ya kwanza. 2010 nilikuja hapa hapa kuja kuomba ridhaa ya chama, lakini niliambiwa kwa wakati ule kwamba kuna mtu kwa kuzidi sifa, na mimi nimekubali. Kwa wakati ule nilikwenda kumuunga mkono Dr. Ali Mohamed Shein kwa sababu alinizidi sifa kidogo. Yeye aliupata umakamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo mwaka huu nimekuja hapa kwenye chama changu kuja kuchukua fomu hii, na nimeshachukua ile fomu. Sasa nakwenda kutafuta wadhamini.
Kwa hivyo nawatangazia wananchi wote wa Zanzibar kama mmeshachukua fomu rasmi, na baada ya kujitathmini na nikaona kwamba mimi naiweza kazi hii, kwa sababu elimu hiyo inatakiwa katika kipengele cha nambari 3, elimu nayo ya kupindukia. Ujuzi wa mambo ya kimataifa unaotakiwa nao, na kama nilivyosema, nilibahatika mimi kuwa mkuu wao wa mabalozi. Kwa Kiswahili tunaita mkuu wa mabalozi, kwa Kiingereza wanaita Dean of Ambassadors. Kwa hivyo nataka nimalizie hapo, nitakuelezea sababu zangu zilizonisukuma kuifanya kazi hii. Lakini ya mwisho kabisa, hiyo ni ya nyongeza tu, kwamba yule mzee aliozikwa pale, mzee Abeid Amani Karume, mimi ni baba yangu. Mzee huyu kafanya kazi kubwa sana hapa Zanzibar. Nyinyi wengine bado vijana, mtakumbushwa pale, mtaliona sanamu lake. Huyu mzee kwa ufupi tu ndio alotufanya sisi Wazanzibari wote wa kizazi cha Kiafrika, cha Kiarabu, cha Kihindi, cha Kizungu, tukaacha ubaguzi wa kila aina, tukawa leo sisi ni ndugu tena wa damu. Kwenye hilo tumkubalie kwamba alifanya kazi kubwa sana, na waliokuwa wanamsaidia saidia katika shughuli hizo wapo hapa, tunawaona. Na wanawashukuru na waombea Mwenyezi Mungu awajalie umri mrefu ili wapate na sisi kutusaidia, kutushauri shauri na kutukumbusha namna ya kutembea njia iliyokuwa sahihi.